Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji Itambue Sheria TV, karibu tena katika wasaa mwingine uko na Pastori Anthony Obiero. Kwa kuendelea kupata taarifa mbalimbali na midahalo mbalimbali ya kisheria, usisahau kulike, comment pamoja na subscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Kwa siku ya leo hapa niko na mgeni, mwanasheria msomi. Tunaenda kutazamia juu ya mada yetu. Kabla sijatambulisha, naomba nipatie nafasi aweze kujitambulisha mwenyewe. Karibu sana.
Asante.
Naam, karibu jitambulishe, msikilizaji wetu na mtazamaji wetu aweze kukufahamu.
Naitwa Musa Daniel Mollel, ni mwanasheria. Leo nipo na kampuni ya Itambue Sheria TV. Asante.
Naam, tuko na Mr. Mollel kwa siku ya leo tunaenda kutazamia haki ya raia mbele ya chombo cha dola. Hasa hasa tunapoongelea chombo cha dola, tutajikita hasa katika jeshi la polisi. Ni vipi raia anapokamatwa anatakiwa apate kitu gani kutoka kwa polisi, lakini pia wajibu wa polisi ni nini wakati anakamata raia. Tunaenda kutazamia kiundani hii mada, na ni vipi pale ambapo sasa polisi unakuta anatumia nguvu ama power kufanyaje, kumhoji mtuhumiwa, ni sheria inasemaje? Tuko na ndugu Mollel anaenda kusaidia kwenye hilo swala na tutapata utatuzi. Naam, ndugu Mollel, tulikuwa tunaomba kwa ufupi uweze kutuambia ni upi wajibu wa polisi hasa hasa katika jamii yetu, kwa tunapoangalia mada yetu, ili kwamba polisi ana wajibu gani katika jamii, mtazamaji wetu aweze kufahamu.
Asante. Wajibu wa polisi kwa ujumla ni kulinda mali na haki ya raia kwa ujumla. Hivyo basi, pia polisi wanahusika katika wanasema upelelezi ndani ya kesi ya jinai, katika kuhifadhi vile vidhibiti au vielelezo vinavyopatikana katika kosa
Naam, yani unamaanisha katika eneo la tukio.
katika eneo la tukio. Ndio.
Asante. Sasa tumekuwa tukiona mara nyingi unakuta mtuhumiwa anakamatwa haja, yaani mtu anafika tu mimi ni polisi na kuhitaji, mtu amekamatwa tu anapelekwa kituo cha polisi. Je, huu mfumo hapa hivi, je, raia yuko sahihi kuambia kama mimi ni polisi akamatwe moja kwa moja apelekwe kituo cha polisi?
Kisheria hapana.
Ndio.
Kisheria pia inasema kwamba kila mtuhumiwa wa kosa fulani anahitajika cha kwanza kuthaminiwa na kuheshimiwa utu wake. Hivyo basi, katika katiba ya nchi ya mwaka 1977 ibara ya 13 b na d wanasema kwamba kifungu b wanakwambia kwamba yani yule anayekamatwa, yule
Mtuhumiwa. Ndio.
mtuhumiwa ana haki ya kutopewa jina, au wanasema wewe umekuja umemwambia wewe ni mwizi, wewe kama nani umemwambia wewe yeye ni mwizi?
Kwa hiyo unamaanisha kwamba yaani ni mtuhumiwa, tunamshuku kwa hilo kosa, lakini ameishi kwamba ni mwizi.
Unamshuku, sio kwamba yeye ni mwizi.
Ndio. Ndio.
Usimpe lile kosa kwamba tayari kashalifanya, ikiwa huna uhakika kwamba ni kweli kafanya au la.
Ni hilo kosa.
Lakini kifungu D kinakwambia kwamba mtu yoyote anatakiwa aheshimiwe na heshima yake, utu wake ulindwe dhidi ya pale anapokutwa na kosa fulani au anaposhukiwa kufanya kosa fulani
Kosa fulani. Kwamba kuna maanisha wakati wa mahojiano au upelelezi wowote ule unapofanyika, ni ule utu wake uweze kuzingatiwa.
wakati wa mahojiano. Kweli kabisa.
Sasa vipi hizi taratibu sasa, taratibu za kumkamata hadi kuendesha mashtaka ya jinai kwa usimamiwa na hizi sheria mbalimbali.
Sasa
Sasa umeshasema kwamba maybe kila mtuhumiwa ana haki ya kuelezwa kosa, lakini pia ana haki ya mtuhumiwa kwamba ule utu wake ufanyaje uzingatiwe.
ni kweli, ni kweli,
Lakini vipi sasa kwamba huyu mtu hizo sasa vipi huyu mtuhumiwa sasa ameshakamatwa, sasa ana haki zipi zingine ambazo inapaswa apewe na jeshi la polisi?
ndio. Asante. Kingine ni kwamba mtuhumiwa ana haki ya kuelezwa kosa kwamba nimekuja kukukamata. Je, ni kosa gani na kukamata nalo? Au umetuhumiwa kwa kosa gani mpaka nikukamate?
Ndio.
Sijui umenipata hapo?
Nakupata vizuri.
Haya, kingine wanakwambia kila mtuhumiwa ana haki ya kupewa ushauri wa kisheria, legal advice.
Ndio.
Yaani kwamba nimekukuta na kosa fulani, sawa, sijapata uhakika kwamba ni kosa hilo au sijakiri kwamba ni kweli nimefanya kosa hilo, si kweli?
Ndio. Yeah.
Sasa kabla au baada ya mahojiano, yule mtuhumiwa anakuwa na haki ya kufanyaje? Ya kupewa ushauri wa kisheria, aidha kwa wakili au kwa mwanasheria ambaye mwanasheria huyo ameruhusiwa au ana cheti kile, ana kibali cha kufanya hivyo.
Wa kisheria. Na kibali cha kufanya hivyo. Ndio, ndio.
Ndio. Nyingine wanakwambia kila mtuhumiwa ana haki ya kuwasiliana na ndugu zake endapo kama kakamatwa.
Yeah.
Ndugu zake kufahamu kwamba nipo kituoni, nimeshtukiwa au nimetuhumiwa kwa kosa fulani.
Ndio.
Hivyo ndugu zake watakuja pale katika kituo cha polisi kwa ajili ya yale mahojiano, in case kama yule mtuhumiwa atakuwa anawahitaji kwa muda huo, au pindi atakapokuwa mahakamani, ndugu wale pia ni wa muhimu, kwani wao ndo watakuwa wakimwekea dhamana kama kosa lake litadhaminika.
Anawahitaji. Sawa sawa. Sawa sawa.
Na kingine, maana vitu vipo vingi, ila kingine cha mwisho ambacho naweza nikakwambia kwa sasa hivi ni kila mtuhumiwa ana haki ya kukaa kimya.
Ndio. Sasa
Ana haki ya kukaa kimya mpaka pale atakapohitaji kuwakilishwa na mwanasheria wake, wakili wake.
ndio. Asante. Sasa imekuwa ikitokea tatizo kama vile kwamba mtu amekamatwa, ni kweli ana haki ya kukaa kimya kama ulivyoeleza, lakini unashangaa kutokana maybe tuseme na baadhi ya polisi ambao sio waadilifu, hawafuati hizo sheria ambazo umeziweza kusema, ambazo umeziweka bayana.
Ndio.
Unakuta mtuhumiwa hatuna uhakika kama amefanya hilo kosa. Kwa kuwa umesema ni haki yake kukaa kimya, lakini unakuta sasa kuna nguvu ya ziada inatumika kama vipigo. Unakuta mtu yaani unasema kwamba anaguswa mguso. Watoto wa mjini wanasema hivi. Kwa mtu anaguswa mguso.
Mguso.
Sasa ule mtu ameguswa hivyo, mwisho wa siku anasema kitu ambacho hakutarajia kusema, anakiri kosa ambalo hajafanya. Sasa huyu mtu ukuta amekiri hilo kosa ili anaepuka yale mateso. Sasa vipi sasa pale ambapo mtuhumiwa kama huyu atalazimishwa kukiri kosa ambalo hajafanya, afa akafikishwa mbele ya mahakama kwa ajili ya shauri kuendeshwa sasa. Je, anaweza akasaidika katika njia yote kuepuka katika hii hali? Kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiingia hatarini ama wanafungwa pasipo kujua makosa yao.
Ni kweli.
Ndio. Sasa vipi sheria inawabebaje watu kama ambao wakuta wanakiri kule makosa wakati huko hawajafanya?
Asante. Hapo naomba nianzie nyuma kidogo mpaka tufikie pale ambapo umepalenga.
Ndio. Ndio, ndio.
Okay. Iko hivi, mtuhumiwa amekamatwa, kapelekwa chumba cha mahojiano. Tuseme kuna haki ambazo hakupewa mpaka kafikishwa kwenye chumba cha mahojiano. Then kwenye chumba cha mahojiano labda akapitia mateso au kupigwa au kulazimishwa au kutishiwa kutoa maelezo au akiri kosa kwamba ni kweli ni yeye kafanya.
Akiri kosa. Amefanya.
Kwa hali tu ya kibinadamu, kitendo kile cha kumpiga mtu au mateso yale unayempa mtu, kuna hatua atafika atashindwa kuvumilia, hivyo basi utakuta anakiri mwenyewe.
Ndio. Anakiri.
Then after kukiri, atafunguliwa faili mpaka atakapofikishwa wapi?
Mahakamani.
Mahakamani. Kule mahakamani, kutokana na sheria ya ushahidi, wanasema the law of evidence, sura ya 6 toleo la mwaka 2023 inasema kwamba mahakama inahitaji kujiridhisha kuwa ni kweli mtuhumiwa huyu Alitoa taarifa hii kwa ridhaa yake mwenyewe au alilazimishwa kutoa maelezo hayo au kukiri kwa nguvu ya ziada.
Yes. Ndio. Ndio.
Nguvu za ziada tunasemea zipi? Aidha kupigwa, kutishiwa, kushawishiwa kwa chochote.
Ndio.
Hivyo mahakama itaangalia pia, ambapo ukirejea katika kifungu cha 27 ibara na kifungu cha 27 kifungu kidogo cha 3 kinakutaka kwamba mtuhumiwa ndani hapo, bado tunaongelea ndani ya ile sheria ya ushahidi, inakutaka kwamba mtuhumiwa kuchukuliwa maelezo, mtuhumiwa anapaswa kuchukuliwa maelezo yake kwa ridhaa yake mwenyewe, atoe au akiri kile ambacho amekifanya, kwamba ni kweli nimefanya au ni kweli sijafanya.
Ndio. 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 Amekifanya kwamba je, ni kweli nimefanya ama sijafanya? Ndio, ndio.
Umeona? Ila endapo ukitumia nguvu ya ziada inakuwa pia sio haki kwa ule mtuhumiwa.
Ndio. Sasa kama sasa hii nguvu sasa imetumika sasa na mahakama ikajiridhisha kwamba huyu mtu amehojiwa kwa nguvu, nguvu imetumika. Sasa ni msaada gani anaenda kupata pale mahakamani kama raia mwema ambaye anatuhumiwa tu ana kama fanyaje, amefanya ile kosa lakini amekiri kama hivyo kwamba sheria haitaki mtu achukuliwe maelezo kwa nguvu. Sasa nguvu mahakama imejiridhisha kwamba afanye, nguvu imetumika. Sasa anasaidikaje?
Sasa hapo hivi kuna mahakama inapaswa yenyewe kujiridhisha kwamba mtuhumiwa huyu ametoa maelezo hayo au katika mahojiano amekiri kwamba ni kweli kwa nguvu, kwa namna gani, yani labda ilitumika nguvu ya ziada au amekiri mwenyewe kwamba ni kweli mimi ndo nimehusika.
Ndio. Kwa amekiri mwenyewe ama nguvu ya ziada nimehusika. Ndio.
Umeona? Hivyo basi mahakama itafutilia mbali kesi hiyo kulingana na sheria ya ushahidi kifungu cha 29 na 30,
Yeah, kwamba itafutilia pale ambapo nguvu itakuwa imetumika katika mahojiano.
nguvu ambapo nguvu imetumika.
Shtaka la futiliwa.
Lakini kama nguvu haijatumika na yeye amekiri mwenyewe kwamba ni kweli nimefanya, sheria zingine zitafuata.
Nimefanya zitafuata. Ndio.
Ndio.
Asante sana bana msikilizaji na mfuatiliaji wa Itambue Sheria TV. Tunaamini kwa siku ya leo umepata funzo juu ya haki yako mbele ya polisi pale unapotiwa hatiani ama unapotuhumiwa kwa kosa fulani. Hivyo basi wito wetu kwa vyombo vya dola ni kuzingatia utu wa mtu pale anapokamatwa, kwa sababu sheria za nchi zimeweka wazi sasa katika ibara ya 13 ibara ndogo ya 6 aya b inasema kwamba tunampresume ama tunamtuhumu kwa kosa lakini hajafanya kosa. Lakini pia hiyo aya da ya hiyo ibara bado inalinda ule utu wa mtu, kwamba utu ni kila kitu, utu wa mtu uzingatiwe katika nyanja zozote, katika upelelezi kama ndugu Mollel alivyotuelezea, lakini pia katika mahojiano utu wake uzingatiwe. Kwa hiyo bana, baada ya sheria kuna maisha katika jamii. Kwa hiyo linda utu wa mtu kwa ajili ya taifa la kesho. Nami nimejifunza vyema, nilikuwa nami Pastori Anthony Obiero pamoja naye ndugu Mollel. Usisahau kusubscribe. Asante sana.